Wazazi na wanafamilia, kanisa, uongozi wa shule na wanafunzi wote kwa kuondokewa na vijana wetu waliokuwa tumaini letu la siku zijazo katika kuendelea kulijenga taifa letu. Niwaombe ninyi ndugu wazazi na sote tulioko hapa tuubebe ujasiri huu katika majira haya ya majonzi makubwa. Funzo kubwa kwa hili lililotokea siku hii liwe ni jitihada, tuendelee kuchukua jitihada, kuchukua tahadhari zote na kuwa makini zaidi tunapotekeleza shughuli na wajibu wetu wa kila siku, na hasa tunapopewa dhamana ya kuwalea watoto wetu. Kwa upande wetu sisi serikali tutaendelea kutimiza wajibu wetu kuhusiana na janga hili kwa kuzingatia lilivyotokea.
Kama Yesu Kristo anavyosema mwenyewe katika Injili ya Yohane sura ya 11 aya 25 kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima, na yeyote anayeishi akinifuata hata akifa ataendelea kuishi. Tunaamini kadiri jinsi walivyojitahidi kuishi mema yao, kwa sala zetu na maombezi yetu wanaweza kusamehewa hayo mapungufu waliokuwa nayo na bado wakaendelea kufurahia maisha huko pamoja na Mungu. Ndio maana baada ya shukrani hizo ninawaalika sasa tusali ili tuweze kuwaombea hawa wenzetu, tukilifuatia tumaini hilo kwamba maisha ya hapa duniani siyo mwisho, kuna maisha yasiyo na mwisho baada ya maisha yetu.
Tuko hapa kwa pamoja na viongozi wa serikali na dini tukiwaaga wa ndugu zetu kwa pamoja na kuwaombea. Tunashukuru sana uongozi wa serikali na shule. Tukio lililotokea linatafakarisha, lakini linatafakarisha katika mafunzo. Mimi Jonathan ni mdogo wangu wa mwisho katika familia. Kwa hiyo Jonathan ni mdogo wangu wa mwisho, na nilichagua John Paul II kwa sababu kuu moja. Sababu ya kwanza ni shule ambayo mimi pia nimesoma. Hatuna namna, ni kukubali hali hii, tukawahifadhi wenzetu na tuchukue kibarua cha kuwaombea. Ndo mtihani ambao tuko nao.